Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo bado tunaitazama Biblia na tuko katika kipengele cha waandishi, na kipengele cha waandishi ni kuangalia wakati wanaandika walikuwa wapi, wakati wanaandika walikuwa wapi. Tumeshaona katika Agano la Kale waandishi walipoandika na mahali walipokuwa. Sasa tupige hatua twende kwenye Agano Jipya tuone wakati wanaandika waandishi wa Agano Jipya walikuwa wapi? Kila mmoja alipoandika hicho kitabu walikuwa wapi? Tuanze na Mathayo. Mathayo wakati anaandika Injili ya Mathayo alikuwa wapi? Biblia inasema, asio Biblia, watafiti wa mambo wanasema alikuwa Palestina. Alikuwa Palestina. Palestina labda yawezekana alikuwa Betlehemu. Labda alikuwa Betlehemu, hatujui kwa hakika, lakini alikuwa Palestina. Marko wakati anaandika alikuwa Rumi. Wakati anaandika Injili ya Marko, watafiti wa mambo wanasema alikuwa Roma, alikuwa kule Roma. Na Luka wakati anaandika Injili ya Luka alikuwa Kaisaria. Alikuwa Kaisaria. Kaisaria ni nje kidogo ya mji ya nchi ya Israeli. Nje kidogo tu ya nchi ya Israeli. Halafu Yohana, mtumishi Yohana, Injili ya Yohana aliandika akiwa Efeso au karibu na Efeso pale. Alikuwa karibu au alikuwa Efeso. Watafiti wanasema alikuwa Efeso au karibu na hapo Efeso ndipo alipoandika Injili ya Yohana. Na Matendo ya Mitume aliandika Luka akiwa Roma vile vile. Kwa hiyo akiwa Roma aliandika vitabu viwili, Injili ya Marko na Matendo, Injili ya Luka na samahani, Matendo ya Mitume aliandika Luka akiwa Roma. Luka pia aliwahi kuwa Roma. Lakini aliyekuwa Roma pia ni Marko kama tulivyoona, alikuwa Roma wakati anaandika Injili ya Marko. Warumi, waraka kwa Warumi ulioandikwa na Paulo aliuandika akiwa Korinto, lakini waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto aliuandika akiwa Efeso, akiwa katika mji wa Efeso. Waraka wa pili wa Korinto aliuandika akiwa Makedonia, akiwa Makedonia. Lakini waraka kwa Wagalatia aliuandika akiwa Korinto na au Antiokia. Hawajui kwa hakika, inawezekana alikuwa Korinto au Antiokia. Lakini Waefeso uliandikwa huu waraka akiwa Roma. Wafilipi aliuandika akiwa Roma na Wakolosai aliuandika akiwa Roma pia. Wathesalonike waraka wake wa kwanza na wa pili aliuandika akiwa Korinto. Timoteo waraka wa kwanza aliuandika akiwa Makedonia, wa pili akauandika akiwa Roma. Alafu Tito aliandikiwa inasadikika labda alikuwa Makedonia, haina uhakika kwa kweli, lakini alimwandikia labda akiwa Makedonia. Filimoni aliandikiwa akiwa Roma, alimwandikia akiwa Roma. Na alipoandika waraka kwa Waebrania alikuwa pia Roma. Alikuwa Roma. Yakobo wakati anaandika waraka huu wa Yakobo alikuwa Yerusalemu. Petro waraka wa kwanza na wa pili aliuandika akiwa Babylon, akiwa Babeli ndiko alikoandikia. Kumbuke kwamba hawa waliambiwa watawanyike, kwa hiyo walikuwa wanatawanyika kwenda kuhubiri Injili huku na huko. Kwa hiyo wanapoandika waraka huu walikuwa wameshafika kule Babeli.
Waraka wa Mtume Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu, watafiti wanasema aliandika akiwa Efeso, alikuwa Efeso ama karibu na Efeso, hapo ndipo alipoandika hizi nyaraka tatu. Lakini kitabu cha Yuda au waraka wa Yuda uliandikwa akiwa Palestina. Watafiti wanasema labda alikuwa pale Palestina ndipo alipoandika waraka kwa Yuda. Mtume Yohana waraka wake au kitabu cha Ufunuo alikiandika akiwa Patmo. Akiwa Patmo. Patmo ndipo alipo. Patmo palikuwa kisiwa katikati ya bahari, kulikuwa na kisiwa alipopelekwa kule kwa adhabu, kumwadhibu kwamba afie huko. Sasa aliutumia huo muda kuandika Ufunuo huu wa Yohana akiwa katikati ya kisiwa peke yake, ndipo alipotumia kuandika huu Ufunuo wa Yohana. Mpaka hapo tumeshafika kuona hawa waandishi walivyoandika na mahali walipokuwa wakiandika. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa MHAE TV na wa kipindi chetu cha Mkate wa Leo, bila shaka unapata kitu mpaka hapo. Basi kwa kifupi ni kwamba hii Biblia unayoiona iliandikwa na wenzetu, na hivi vitabu vilipoandikwa vikakusanywa na kuunganishwa na mababa wa kanisa waliokuwepo wakati huo, wakaviunganisha, ndio ikatokea kitabu kimoja kinaitwa Biblia. Kwa hiyo vilikusanywa na kuunganishwa pamoja na kufanywa kimoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi wetu wa imani ambao walijitahidi sana kukusanya maandishi haya na kuyaunganisha pamoja. Kwa hiyo ni kazi kubwa walifanya ya kukusanya maandiko haya na kuyaweka pamoja. Kwa hiyo kwa namna yalivyopangwa katika Biblia, sio kwa mtiririko ule ule wa namna walivyoandika, lakini walipanga tu ili kuwezesha vikae pamoja. Lakini unaweza ukakuta kitabu labda cha Mwanzo hakikuandikwa kwa mwaka ule ambao umetajwa, labda kimeandikwa kwa miaka mingine. Wakati fulani tukipata nafasi tunaweza kuangalia pia ni kila kitabu kiliandikwa mwaka gani. Kila kitabu kiliandikwa mwaka gani. Tukipata nafasi tutaweza kutazama hiyo pia. Lakini mpaka hapo nikutakie kila la heri na Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kufuatilia vipindi hivi muhimu, na viwe baraka kwako na vikupe kupiga hatua ya imani na kuongezeka sana. Amen.